Siku moja kuwe kwetu atubariki. Amekuwa baraka hata kama na mimi nimekuwa baraka kwa nyumba hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya kukuta mnatokea. Nimefurahi kuona wazee na wamama mnaotokea na vijana pia na watoto kuja kwa ibada za mchana. Sio kawaida. Watu wengi hawana nafasi ya Mungu kwa ajili ya muda kama huu. Ni vizuri kutenga hata kama ni masaa 2 ama lisali moja, na Mungu wetu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ningependa tujifundishe neno la Mungu. Nataka tuangalie nguvu katika kumwabudu Mungu ama kumsifu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunazo nguvu katika kumsifu Mungu. Na kabla sijaendelea sana, mimi naitwa Mtume Steven Ng'ang'a wa Glory Covenant Church, na mimi ni rafiki yenu hapa East Africa Mpeketoni. Amen.
Amen.
Nataka tuangalie maandiko katika Zaburi 59, Zaburi 59, na ningependa nisomewe Biblia ama nipewe Biblia moja yenye itasoma hapa. Amen. Amen. Psalms 59, nipe tu ya Kiswahili. Psalms 59:16, Zaburi 59:16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma maandiko hayo na naamini kwamba Mungu atanena na sisi katika mchana wa leo. Amen.
Amen.
Neno la Bwana linasema in Psalms 59:16, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na kimbilio siku ya shida yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona Daudi alijua siri ya nguvu za Mungu katika maisha yake. Daudi alisema na kukiri ataziimba nguvu za Mungu. Watu wengi tunaimba nyimbo ambazo haziimbi nguvu za Mungu maishani mwetu. Tunaimba nyimbo za kufanya sisi wenyewe tuchangamuke ama tusikie vizuri, lakini hazionyeshi nguvu za Mungu. Tunaweza waimbia watoto wetu wafurahi, waume zetu, wake zetu, wakuu wetu wa taifa ama wakuu wetu wa dini, kwa sababu inafaa na inapendeza. Lakini Daudi alijua siri moja, kuziimba nguvu za Mungu. Kuna mambo wanga yanafuatana na watu wa Mungu wanapoimba nguvu za Mungu asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alipojua siri hii, alianza kuona matokeo ya mambo yale huwa yanatokea mtu akiimba nguvu za Mungu asubuhi. Maana alisema, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha. Yaani alikuwa anaona furaha kwa sababu ya fadhili za Mungu. Mungu wetu anazo fadhili kwa wale watu ambao wanaziimba nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja alienda vita, hata wanajeshi walimdharau, walimuongea ndugu zake. Tukisoma maandiko yanatuonyesha vile ambavyo walimjua mtu mduni, mtu dhaifu, lakini katika mambo yote alianza kuona, kujifundisha kuona nguvu za Mungu, hata wakati hajajitambua yeye kwamba anayo mafuta ya kuongoza Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi aliona nguvu za Mungu Wakati anachunga kondoo za baba yake. Na kuna maandiko ninayapenda yanayokuwa yakinimotivate kwamba chochote ninachokifanya maishani mwangu huwa ni ibada yenye ina Mungu ndani. Daudi chochote alikifanya tangu utotoni mwake, aliona nguvu za Mungu zikimuongoza katika ile jambo alilolifanya. Ninajua kuna watu wengi tunafanya mambo bila kujua kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Linawezekana jambo lile unalolifanya ni ndogo sana, linawezekana jambo lile umelizoea, lakini kama unaelewa nguvu za Mungu zinatembea na wewe, utaimba kama Daudi, kwa sababu chochote alichokifanya Mungu alikuwa anatembea na yeye ili amuonyeshe nguvu zake. Ningependa nikufungue mahali. Mungu hutembea na sisi hata wakati hatuna taarifa kwamba yeye anatembea na sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati utavunjwa moyo, kuna wakati utakatizwa tamaa, kuna wakati utasikia huwezi tena, kuna wakati utakuwa unatafutwa na wanakijiji kwa sababu wameambiwa taarifa mbaya juu yako na wanaambiwa ni wewe uliyeyasababisha hayo. Kuna wakati baba anainuka kinyume na mama pale nyumbani kwa sababu mambo ni mabaya, lakini Mungu huenda anatembea na wewe wakati wa mapungufu yako ili uweze kuimba nguvu zake katika asubuhi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tunakaa tunahisi hatuwezi tena kuona nguvu za Mungu katika maisha yetu. Mimi ninapenda wakati ninaona mtu anajipa moyo, kwa sababu inawezekana Mungu anangojea uelewe, ujipe moyo ili uone nguvu zake. In fact, Mungu hufanya kazi na wale watu ambao wanaelewa nguvu zake katika mapungufu yao na katika uwezo wao. Watu wa aina hiyo huwa wanasema kama Paulo kwamba na sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu.
Amen.
Unapoona nguvu za Mungu katika yale machache uliyo nayo, utajua sio wewe tena unayeishi, bali ni Mungu anaishi ndani yako. Sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu hajaanza kutembea na wewe leo. Mungu alianza kutembea na wewe kitambo sana. Mungu alianza kutembea na wewe wakati hata ulikuwa hujaokoka, alikuwa bado anaonyesha fadhili zake juu yako. Ndio unaona Daudi anasema hapa kwamba Bwana, kwa kuwa ndiye aliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Tena hapo juu kidogo amesema 16, hapo juu kidogo tunasemaga AB, anasemaga nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa sababu Mungu alionyesha Daudi fadhili wakati wa shida za Daudi, akiwa hata hajafundishwa vile Mungu anaonyeshaga fadhili. Aliona Mungu wakati ako peke yake, na akaenda ndio anakuta Goliathi, anaona Goliathi anatukana mafuta ya Mungu. Wale watu nasikiaga wanachamkala kuchemuka wakati mambo yanaenda vibaya, ni wale watu walijizoesha kuona nguvu za Mungu wakati walikuwa peke yao na shida, wakati walisukumwa na pesa za nyumba hazipatikani, wakati walikuwa hawana hata pesa ya kununua kitunguu, wanayo mafuta kidogo lakini hawana hata mboga. Mungu anatembea na watu kama hao. Hao ndio anataka kufanya kazi na wao, watu ambao hawataangalia vile kumeharibika, hawataangalia vile uchumi umeanguka, watu ambao watasema nitaziimba nguvu zako ambazo niliziona wakati nilikuwa kijana. Daudi anaandika hapa, anasema nitaziimba hizo nguvu ambazo niliziona wakati nilikuwa sijui kuomba vizuri. Kuna watu hata hawajui kuomba vizuri, lakini wanaona nguvu za Mungu maishani mwao. Haleluya, sema amen.
Amen.
Mungu angependa uanze kuona nguvu zake hata wakati ulikuwa kwa mtihani mgumu wa maisha, na wewe ulipokuwa Mahali. Sema amen. Wakati mwingine mimi hufurahi hata wakati nimesukumwa na kadeni fulani, huanga ninaonaga nasemaga wakati nimesukumwa na kadeni fulani, kadeni ila kanyumba ama kadeni kaina yoyote, kawe kashule ama kawe kadeni ka kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninafurahi kwa sababu ninajuaga katika jambo hilo ngumu kwangu, Mungu ataonyesha nguvu zake ili niimbe hizo nguvu zake asubuhi na jioni. Sema amen. Sijui kama kuna mtu angeweza aseme nitaimba wimbo sio kwa sababu nimesukumwa. Kuna watu huimba nyimbo kwa sababu amesukumwa. Anasukumwa, anatafuta wimbo wa kukabiliana na maadui zake. Kwa ploti, unajua kuna watu wanatafuta nyimbo, anaimba wimbo unasema ati thũ ciakwa cinyonaga ikona hana mwaki, adui zangu wakiniona wananiona nikiwa kama moto. Yaani ndio hao maadui wajue yeye ana wimbo wa kujifariji. Hapana, tunaongea juu ya zile nyimbo zinarudishia Mungu tukufu, nyimbo zinazosema ni wewe Mungu nilikuona, wewe ndiwe uliyevunja vunja malango yote yale yalikuwa yamezuilia watumishi wako walipokuwa gerezani. Sijui kama kuna mtu kama huyo, mtu ambaye alienda maternity akaona dalili ya operation, lakini saa hii ameshika mtoto, na sio huyo tu, ameshika watoto, hakufanyiwa operation. Mwingine aliona kama atafanyiwa operation yake kwa sababu alikuwa na pressure, na leo hii ana watoto zaidi ya wanne. Sijui kama kuna mtu anaweza imba nguvu za Mungu, sio kuangalia kile kimekukwamilia, unasema hii shida, hii shida miaka mingi imenisukuma. Kuna yale Bwana amefanya maishani mwetu ambayo yanaweza fanya tuimbe nguvu zake. Hata ukiona umeishiwa, umepungukiwa, ukiona nyumbani hakuna amani, ukiona hiyo biashara kila mwaka unapambana nayo haiendi vile unataka, kuna sababu ya mtu kumwambia Mungu, mimi nitakuimbia nguvu zako vile vimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioimba nguvu za Mungu kama wale waliandika Zaburi hapa wakasema, shukuruni Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Yeye anatenda maajabu, aliumba mbingu na nchi, akafanya mianga mikubwa, akatandaza mbingu na nchi, akafanya milipuko ya milima kuinuka na yani unaimba nguvu za Mungu vile amekufanyia. Si mtu alifanya hivi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, hata wakati unasikia kama kile kinafanyaga watu wanarudi nyuma ni kwa sababu unaona Mungu hapo hayuko. Huanga yuko hapo. Hata wakati unasikia kama umeinukiwa, ni kama mnagombana na jirani, ni kama kwa nyumba hakuna amani, kuna commotion. Hiyo ndoa asubuhi ilikuwa ina amani. Unaambia Mungu, nitaimba nguvu zako zile niliziona wakati nilikuwa kijana, zile niliona wakati niliokoka, zile niliziona hata wakati nilikuwa mkora. Amen. Wengine tulikuwa mikora, wengine tulikuwa waizi, wengine tulikuwa wadanganyaji, lakini katika mambo hayo tuliona Mungu akitulinda. Nina ushuhuda wanga, nakumbuka wakati mmoja tunapigwa, mwalimu alikuwa akitupiga wakati wa enzi za Moi, tulikuwa tunapigwa viboko hata 20. Mwalimu siku hiyo akasema anapiga kuanzia standard 6, 7 na 8, anapiga mtu akichelewa 20. 20 strokes unapigwa nyuma. Wanaume walicharazwa, walilia. Nilipokuta nimechelewa na dakika kama 10, nikasema moyoni mwangu, Mungu, nilikuwa 7, Mungu ukinisaidia vile vyote tu nitaenda huyo headmaster, kwa sababu asinione. Alikuwa anazunguka kama dubu siku hiyo, sijui nani alikuwa amemkosea na alikuwa hajaokoka. Unajua hata mwalimu akiwa hajaokoka, hata kazi yake inakuwa ni mbaya, si nzuri, kwa sababu anaweza kukua na influence kutoka upande wowote. Sasa nikaomba Mungu nisaidie. Wengine wamepigwa viboko, wanasoma, wako darasani. Nilikuja nikarukia kwa dirisha, na usiwahi rukia kwa dirisha. Nikarukia kwa dirisha chwa, nikaingia na nikakaa chini. Wengine wakaanza kunungunika, tutaambia mwalimu hata yeye apigwe viboko 20 vile tumepigwa. Lakini wengine wakasema hapana, wasichana wote wakasema hapana, nyamazeni kwa sababu amepenya. Na mimi nikatoa vitabu na nikaangalia mbele, nimeinama hivi, ninaambia Mungu, ukinisaidia nisionekane, Mungu nitafunga saa leo, sitakula lunch.
Na Mungu wetu wanga anatusaidia. Even without putting a condition for your God, he will help you. Hallelujah. Sasa mwalimu akaja, huyo headmaster akaangalia, akaangalia, akasema nani ameingia? Kumbe anaenda kila darasa akihesabu vichwa. Akachanganyikiwa, akaenda, akashindwa, tunaendaje? Mimi ninasoma kitabu yangu, niliponea chupuchupu. Jamaa wa class 8 mkubwa kama mimi vile nilivyo, alipigwa viboko 20 nikiona kwa kadirisha hivi. Nikasema haki Mungu wenu wa ajabu, na nilikuwa sijaokoka. Sasa ngoje uone, wakati tumepita shida tunasahau Mungu hata kumuimbia sifa. Lunch time ninapambana na njaa yangu, nasema sasa ni kule hii mihogo na samaki ilikuwa imekuja na msichana mwingine ananipea, na mimi nasema leo sikuli, nasikia roho ingine inaniambia kula. Mungu aliona vile ninataka, lakini mwili hauwezi. Lakini nataka nikutie nguvu. Kuna mambo yanafanya ujue Mungu. Mungu hata hakuwa sana na haja na fasting yangu kwa sababu amenisaidia. Mungu hakutaka kuhongwa, yeye alifanya ndio nione nguvu zake. Kutoka hapo nikaanza kuexperience kumbe kuna nguvu za Mungu hata wakati sijaokoka, na niliendelea kuona hizo nguvu za Mungu. Sema amen. Hata wewe na umeokoka, Mungu atasababisha uone nguvu zake katika maisha yako. Unawezekana umekuja hapo umeombewa mpaka umekuwa wimbo wa madhabahu, yaani mpaka madhabahu inakujua na unasema sasa mimi nitaonekanaje? Hapana, Mungu anataka uwe na wimbo, anataka uwe na wimbo. Hao watu waliimba nyimbo. Israeli walikuwa ni watu wa wimbo. Hata hii tribe inaitwa Juda, maana yake ni sifa, na sifa ni kwa sababu Mungu angependa kusifiwa. Wakati umekaa unaimba zile nyimbo zinarudisha sifa kwa Mungu, na ndio naona Biblia inasema msifuni Bwana kwa tenzi, muimbieni Bwana kwa zaburi, maana yeye atasikia vizuri, atakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba hawa watu wanaitwa Waisraeli walipoenda Jeriko, hiyo mji wa Yeriko ulikuwa mkubwa, in fact ilikuwanga na kuta kubwa sana kama hii kanisa. Farasi wanakimbia wanapitana juu, walienda wakizunguka siku ya ile waliambiwa ya saba, wakapiga tarumbeta, manyanya na mababu na watoto. Biblia inasema mji ule ulianguka. Unajua ukuta wa Jeriko haukuguzwa. Mungu alifanya earthquake ya misingi ya mji wa Jeriko, maana waliimba vile Mungu alitaka, walipiga tarumbeta vile Mungu alitaka, walishangilia Mungu vile alitaka. Sema amen. Na wakati alifanya hivyo, walipofanya hivyo, walipojua nguvu za Mungu, unajua they knew the power of God in giving God praises and worshiping God, giving God thanks for what he has done to them. Amen. Na hiyo ndio ilifanya Mungu akafanya. Mimi naona malaika ni kama walikujaga wakafanya kuogelea chini. Unajua wanaweza kuogelea, yaani waliogelea katika huo mji wa Yeriko kwa chini, kuta zilikuwa zinaanguka. Hata leo wanga wanatafiti waangalie hizo kuta zilikuwaje, haiwezi elezeka. Huku juu naona mijengo iko, lakini kule chini kuta zinatingizwa, ndio Yeriko ikaanguka, ikabomoka, wakaingia ndani. In fact Mungu alideal na hizo kuta walikuwa na deal nazo. Mijengo huko ndani walikuwa sasa ni kuingia na kukatakata, na ndio nasikia waliambiwa wamalize, maana Mungu alidili na Jeriko katika misingi. Na mimi ninajua ukijua kupatia Mungu sifa, hata kwa sababu ya kile kidogo aliwahi kukufanyia, hata shuleni mahali alikusaidia kidogo, utakuwa unatembea na yeye hapa kwa hapa. Bwana asifiwe. Na ninasikia kabisa kuna mtu hapa anasikia hizo nguvu za kumpatia Mungu sifa za nguvu zake, anasikia kuna kitu Mungu anaweza fanya. Hata saa hii kuna kitu Mungu anafanya, sio ukuje tu kawaida, lakini uwe na imani kwa sababu yeye ni mwema. Ningependa tusimame na ujue Mungu, ukijua nguvu zake atakusaidia kuwa yule Goliathi ako mbele yako saa hii. Maana kuna Goliathi mwenye alisimama bila kujua. Daudi alikuwa amejua kuimbia Mungu sifa za nguvu zake. Yaani nasifu ni kama mama mchungaji hapa uanze kusifu mzee vile ameng'oa huo mti, na kuna mingine kama tano nataka ang'oe, anapata nguvu maradufu. Unasikia anasema sinakwambiaga. Kwanza ukisifia mzee wako umwambie vile, yani sikuwa naona kama tutakula hizi kuku tukiwa tuna raha hivyo.
Vizuri mpaka anasema ndeni mchukue kireti za soda mlete, na hata alikuwa na plani ya soda, kwa sababu umesifia nguvu za mume wako. Je, naye Mungu tukimwambia tutaimba sifa zako, ukienda mahali wale tumelima mwaka huu, unasema vile nimeona Mungu mwaka huu, nguvu za Mungu ni za ajabu. Ah, sema amen. Ukijua kuimba sifa za Mungu, Mungu atakusimamisha zaidi. Ningependa tuende mbele za Mungu kwa sababu ya neno hilo, na naamini kwamba umebarikiwa na Mungu atazidi kukubariki. Wewe uliye nyumbani, Mungu atakubariki, na wewe ambaye uko katika ibada hii, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini kwamba utapokea. Amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuwekewe biti pale niweze kukaribisha mtumishi wa Mungu, na naamini kwamba tutabarikiwa sana. Tuwekewe biti ya worship, tu worship kidogo, kwa sababu muda wetu umeturuhusu tu worship katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kujua nguvu za Mungu. Amen. Usinyamazage wakati unaona mambo yameharibika. In fact ndio wakati wa kuimba vile Mungu amekufanyia. Unaanza kumwambia tu mambo tuzuri, vile Mungu ulinifanyia, vile kama leo nimekanyanga chupa kubwa ikatoboa kiatu kisha ikanidunga kidogo, nikaitoa, ilikuwa kubwa. Nikaona Mungu mpaka nikaambia watu, huyu ni yule Mungu wanga anakaa ndani yangu, ni kwa sababu ninaye roho. Maana ilikuwa inidunge nikae chini hapo ama ivunjikie ndani, na nilikuwa naenda kuchunga mbuzi ndio nikuje lunch hour hii. Amen. Huyo Mungu ndio tunasema nguvu zake. Wengine wanakanyanga wakiwa na viatu, wanatupwa, wanalala wote, lakini sisi ni mimi huyu ninaimba, hata sisikii uchungu. Yaani iliisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumuinua Bwana na kumsifu kwa sababu yeye ni mwema na anastahili kuabudiwa. Shukuruni Bwana, yeye ni mwema milele. O Yesu, tunakupa sifa, tunakuabudu kwa kuwa wewe ndiwe wa kupewa sifa kwa fadhili zako nyingi. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, kunaye Mungu mkuu sana, kunaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Imba moyo, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, kunaye Mungu mkuu sana, kunaye Mungu muweza wa yote. Aliingia, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua, ninajua shida zako mimi ninazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu Mimi ni mtu. Sema bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu. Oh, bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu. Aliingia, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi ninazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Oh, bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Hebu enda sasa mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimeona kule ulinitoa. Ninakumbuka wakati Baba niko chini ya paa ambalo Baba linavuja.
Kumbuka Bwana, nilipokuwa mgonjwa muda mrefu, nilipokuwa wazazi wangu wamehangaika, nilipokuwa madaktari wamefika mwisho, kumbuka siku hiyo ya ujana wangu, kumbuka wakati nilikuwa nimeisha, kumbuka nilipokuwa nimeitwa, kumbuka kule wazazi walikuwa wamekata tamaa ya kuishi, kumbuka kule watu walikuwa wameona, kumbuka wewe uliniponya, ni wewe uliniponya, ni wewe uliniponya.
Ninakumbuka Baba nikiwa chini ya paa ambalo Baba nilikuwa nina mahangaiko. Bwana, nilipokuwa ninahubiria chini ya mti, wakati nilihubiri Baba nje, wakati nilifukuzwa, wakati nilienda miguuni kwa sababu ya kazi yako Baba, nakusifu wewe na nguvu zako, nguvu zilizonifanya vile nilivyo, wakati nilishindwa hata kuvaa vizuri. Bwana, ninakushukuru. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana lunch hour ya leo, mwambie Bwana grace hour ya leo, mwambie ni nguvu zako zimenifanya vile nilivyo leo.
Kumbuka wakati nilikuwa nahangaika, sina kazi, sina pa kulala, haukuniacha. Kumbuka nilipokuwa kwa hatari ya kuangamia, ni wewe uliniokoa, ni wewe uliniokoa, ni wewe ulituokoa, ni wewe ulituokoa, ni wewe ulituokoa.
Oh, mashekete masoka ya ndoriba ni mkono wa Mungu tulipokuwa tunaanza, tulianza na matatizo, tulianza na mahangaiko, lakini umetupatia nguvu.
Kwa hiyo hatari, kwa hiyo maangamizo, kwa hiyo ghadhabu, kwa hiyo hasira, ni wewe tu Bwana.
Bwana, ninakuinua, ninakuabudu Masia. Oh, sharibagadaba rekotereboseketema.
Kumbuka Bwana, nilipoingia kwa mji huu, mahali hapa palikuwa kimya, mahali hapa palikuwa ukiwa, mahali hapa palikuwa pazito.
Mwambie Mungu, ninakumbuka, ninakumbuka wakati nilikuwa nikija kuokoka, nilikuwa Baba sina chochote, lakini ulinishika mkono wakati tulitembea bila vifaa vya kuhubiri Bwana, lakini leo umetufikisha hapa.
Tazama yale umeyatenda, tazama yale umeyatenda, tazama yale umeyatenda. Nasema ni asante. Umetenda makuu Bwana, umetenda mema Bwana, tumekuona Mungu wa Israeli.
Wewe ni Mungu wa ajabu. Wakati tulihubiri katika manyasi, mahali hakuna hata kikao, mahali hakuna hata viti, leo ni sisi umetuinua Bwana.
Kumbuka tukiwa Aga Khan, kumbuka tukiwa Mombasa na mke wangu Bwana, hatukuwa na pea, tulikuwa katika udhaifu mkubwa wa mwili.
Kuna sababu ya kukuinua. Ni nguvu zako zimetufikisha mahali tuko, ni nguvu zako zimetuinua leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe Bwana, kumbuka, ni wewe Bwana, ni wewe ulitenda, ni wewe uliponya, ni wewe ulineemesha. Kumbuka tukiwa Malindi, kumbuka ukituleta hapa Bwana, umetenda, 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 umetenda.
Mwambie Bwana asante kwa sababu ni kuimba tunaimba nguvu zake. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, umetutendea, umetuonyesha mkono wako, umetuonyesha fadhili zako, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa rehema.
Katika pingamizi haujaniacha, haujanipungukia. Kumbuka sikuwa na kitu, umenipa mashamba. Ee Bwana, nimeona ukuu wako, nimeona upendo wako, nimeona fadhili zako, umenirudisha mahali kunaitwa kwangu.
Tumekuona, tumekujua, tumekutambua, umetufanyia fadhili hata mahali tulifanya mambo mabaya, ulitufadhili, uliturehemu, ulitujaza na kutuinua.
Pokea utukufu, pokea sifa, umetenda makubwa. Kwa mikono yangu umeponya wengi, umekomboa wengi, umeokoa wengi, umeinua wengi kwa jina la Yesu.
Oh, mashekete maboria likoroboseke mashanda. Mwambie Bwana, singeweza kama sio nguvu zako.
Ee Bwana, nilikuwa peke yangu, sasa umefungua roho, umefungua mashemasi, umefungua mabubu na unatenda makuu.
Uliniokoa na wadogo, sasa unaniokoa na mambo makubwa. Nami ninakusifu Bwana, ni fahari yangu kuwa vile nilivyo. Bwana, ninakupa sifa, ninakushukuru Bwana wa majeshi, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Nasema ni asante, nakupa utukufu, nakupa sifa Bwana, kwa jina la Yesu.
Ninakuinua Masia, pokea sifa Bwana, in Jesus name.
Asante Bwana, tumeuona wema wako e Bwana, si muda mrefu